Hivi mara ya mwisho umeongea na Harmonize ni lini?
Mimi sijawahi hata kumuona kwa sababu mimi tokea hajanipa haki yangu sijawahi kuonana naye, na tokea nimelalamika hajawahi kunitumia haki yangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafurahia kudhulumu watu. Angekuwa ni mtu ambaye hajazoea kudhulumu watu, angeplay part yake kwamba hiki nimemkosea brother, lakini yeye anaona ni sawa kwa sababu mnyonge huwa ananyongwa kila siku, anaonekanaga yeye ndio mkorofi. Lakini mimi nasema haki ya mtu ni laana, na hiyo laana ndio unayoiona inatembea sasa.
Kulikuwa na story leo kwamba kila mtu amemunfollow mwenzake kwa maana ya Posh Queen na Harmonize.
Wanafiki hao hamna kitu bana.
Na no, watu wakasema alimpiga, sijui kuna comment moja inatembea kwamba walikuwepo kwenye moja kati ya sehemu za starehe akampiga.
Hamna.
Nitaka nijue kwako, kweli Harmonize ana huo mkono wa kupiga piga wanawake zake?
Hiyo wametaka kutengeneza ili wavunje ile issue ya Baba Levo na yeye. Kwa hiyo wamebuma. Unajua penzi ambalo limebuma. Mimi nikwambie kitu kimoja. Mahusiano aliyobuma ni ya ndugu yangu Nyadundo na huyo sio namuita Poshishi, si Poshishi wa wapi sijui. Limebuma.
Kwa nini wasema limebuma? Mbona wanapendana vizuri?
Limebuma kupendana nini? Limebuma. Ni penzi halina uzito, ni penzi halina kitu chochote. Unajua ngoja nikwambie kitu dadangu. Kumchukulia rafiki yako mwanamke ni kitu kizito sana na ni roho ngumu sana. Alafu bado Watanzania wanamng'onga kumsupport ujinga.
Wait, H Baba, kipindi ambacho huko Konde Gang DJ7 alikuwa na date na Posh Queen?
DJ7 ana dash na Posh Posh. Huu ni mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu. Wewe umetoka lini kule?
Mimi sina mwaka.
Kwa miezi 6 hivi ushamuona sana.
Yani mimi toka nimetoka sipo namuona huyo Posh Posh akiwa na DJ7.
Posh anasema hajawahi kudate naye na Harmonize pia anasema hivyo.
Hayo ni maelezo aliyopewa na Nyadundo akazungumza hivyo. Huyo Nyadundo ndo aliharibu mahusiano ya mwisho ya DJ7 na ule mwanamuziki wa Bongo Flava. Sawa?
LINAH.
Ehe. Kama unakumbuka ile kesi ya Kidimbwi, ndo nikukumbushe sasa ili ujue. Huyo ni Nyadundo ndo alivuruga pale.
Alikuwa sana mvuta sijui nini.
Yes, sasa shemeji yangu sana nini ile yote ni kumvuruga yule asiwe sawa na DJ7. 7 akaamua kuachana na yule mwanamke. Wameachana sawa, LINAH akaendelea na maisha yake na 7 ana maisha yake, kila mtu yani kila mtu akaendelea na maisha yake kwa kifupi. 7 akaamua kuwa na Posh Posh. Wamekuwa na Posh kwa muda mrefu. Na Nyadundo anamuita yule shemeji. Umenielewa hicho kitu? Mpaka zile party za yachi zile. DJ7 anavaa t-shirt ya Posh. Imeandikwa Posh Posh yuko hapa. Si fresh, si penzi limenoga? Wakitoka pale wanaenda wapi? Baada ya sherehe ya yachi wakitoka pale wanaenda wapi? Si sehemu husika kwenye raha za kikubwa. Sasa zile raha za kikubwa zimeendelea, nenda rudi miaka, lakini 7 alichoamua yeye, sitaki kuweka mahusiano yangu tena hadharani kwa sababu ya kile kilichotokea.
Okay.
Kwa hiyo akaamua kufanya kimya kimya.
Kimya kimya.
Hiyo ndio advantage ya Nyadundo aliyotembelea sasa, ndiye akamwambia huyu bwana, zungumza kwamba hujawahi kuwa na mahusiano naye ili na mimi nikizungumza tumkate. Akili ya kitoto. Akili ya kitoto.
Hivi kwa namna moja ama nyingine wewe kama brother kwa Harmonize hujawahi kumtumia hata message ya ushauri au kumshauri tu hata kipindi ambacho wewe unavyodai hajakupa haki yako?
Yaani katika mtu ambaye asikilizi mtu sasa hivi na ashauriki kwa sababu ana management. Yaani yeye ndio meneja mwenyewe, mkurugenzi yeye mwenyewe, kazi anaomba mwenyewe, anasaini mwenyewe, yani kila kitu anafanya mwenyewe. Wewe ushawahi kumuona mtu hivyo?
No.
Ndio maana anayumba. Nikuulize wewe.
Manager yake si ni nani leo?
Ndio nakuuliza wewe sasa, ngoja nikuulize swali. Meneja yake wa kike alienda wapi? Mjerumani. Mbona muulize? Mbona mfuatilie?
Mjerumani si aliendelea na misha zake alisema.
Aliendelea kwa sababu gani? Nini kilitokea?
Niambie wewe ulikuwepo.
Ndio maana nikawauliza kwa nini amuulizi vitu vya msingi? Amumuulizi mtu ambaye ndiye alikuwa meneja yake mkuu. Meneja yake mkuu si alikuwa ni Mjerumani. Mjerumani alienda hapo. Nini kilichomtoa pale? Sababu ni nini iliyosababisha atoke?
Utakuwa unajua.
Anayajua, lakini namuonea huruma Nyadundo. Yaani vitu vingine tavizungumzaga siku nyingine. Namuonea huruma. Yaani kuna vitu ambavyo si vyote tunaweza ku... Mimi ni mtu fulani ambaye naweza nikatunza kinachotaka kukuharibia wewe. Nikakipa heshima tu nikakuacha. Sasa na wewe unatakiwa kukumbuka makosa yako ili ujisawazishe, uishi vizuri.
Ushaelewa? Leo hii ana management. Hana kitu chochote. Mama mwenyewe kwenye kila kitu. Unaweza kuishi hivyo kweli? Ndio maana unaona mtu anagombana, anafanya nini, mtu wa hasira, anafanya maamuzi, anachukua mwanamke wa rafiki yake bila angekuwa na management angeambiwa hili ni kosa.
H Baba, niambie. Harmonize akifanya nini kwako mtakuwa sawa? Yaani ni kitu gani akikifanya wewe utaona sasa dogo amekuwa, sasa tunaweza kuwa sawa?
Unajua asichokijua yeye, hela ninomdai sio ya kwangu, ni hela ya familia yangu. Na hela ya familia iogope. Nitakufa mimi, atadaiwa, atakufa yeye, bado nitaenda kudai. Unalijua hilo?
Najua.
Hiyo ni hela ya familia. Narudia, watu wasichukulie mimi naongeaga vitu si naongea ongea, ni issue ambao nimedhamiria na sintoiacha mpaka naingia kabrini.
Kujikusamehe.
Siwezi kusamehe kwa sababu ni pesa ambayo nimetoa jasho kubwa sana kwenye maisha yangu, sije kufanya kitu kama hicho. Nimefanya mpenzi bubu, nimehangaika. Attitude nilikuwa ni wimbo wangu mimi, sio wa kwake. Au ndo niseme hivyo ndio muelewe.
Ule na Awilo.
Ni wimbo wangu mimi, sio wa kwake.
Lakini uko kwenye YouTube yake.
Hujanielewa, ulibadilikia wapi? Narudia kukwambia tena, Attitude ilikuwa ni wimbo wangu mimi, si wa kwake. Ilikuwa wangu kwa sababu aitaka kulipa fadhila za mali nilizopoteza kupitia maisha yangu mimi na yeye. Sababu mimi nimeanza naye hana kitu chochote. Watu wanamtukana, mimi nika balance watu wanaomtukana wote mpaka wakabadilika wakaja kumpenda yeye. Si unakumbuka ile kesi nilivyoivaa? Huko sijawahi kudai. Kuriski maisha yangu mimi dadangu, sijawahi kudai. Mimi nilikuwa silali, yeye analala. Mimi nahangaika kumpigania maisha yake yeye, kuaminisha watu huyu anaonewa. Sijawahi kudai. Niliyemwaminisha kaja kueleweka kwa watu, ananidhulumu tena mimi. Attitude ni wimbo wangu mimi, kulipa fadhila zangu. Bana, nafanya hii ngoma ni ya kwako, mimi nalipa fadhila kwako, zile platform zote uchukue wewe hela.
Sasa imekuwaje umekaa kwa?
Ndio nakupa sasa.
Okay.
Kwa hiyo ana wapambe wake, kuna vimedia media fulani vya anavilipalipa ndio vinachangia changia hivi vitu. Na vijua vyote. Kuna siku nitawataja vimedia vyote vinavyochangia hivi vitu. Kweli mimi ni mtu poa sana.
Okay.
Ila ukija kwenye upuuzi mimi nakuwa mpuuzi pia. Mimi nilimwambia hivi, hii ngoma tunafanya lakini Awilo yupo, tumuongeze Awilo. Ngoma ilikuwa ishaisha. Tukamwongeza Awilo. Ngoma ikawa mimi, yeye na Awilo. Hakuitaka ngoma. Ngoma kaja kuipenda siku tunashuti video. Yaani maandalizi yale ya video, kipande kile kikachukuliwa sasa ndo kikarushwa hewani. Kilivyoenda kaposti yeye mwenyewe kwenye Instagram. Kikaenda kubasti watu H Baba hapa, Nyadundo hapa, Awilo hapa. Ikabasti, kubasti akarudi pale pale. Si imekimbia aka H sikiliza. Hii ngoma tufanye mimi nimekushirikisha wewe na Awilo. Alafu tagonga goma la mimi na wewe. Ila kwenye hizi hela ambazo hapa zitaingia kwenye platform tutagawana mimi na wewe. Niko mimi na watoto wangu, tupo location. Watoto wangu hawajala wala mimi. Nikwambie kitu, ile video mimi nimevaa nguo ya dansa.
Sungu yako.
Sio nguo yangu mimi. Sijaambiwa chochote. Sisi tukosha shuti Moshi. Kwa hiyo ameniambia njoo ushuti. Nikajua naenda pale, nikachukua nguo. Kumbe walivyoseti pale haiendani na nguo nilizochukua mimi. Ikabidi nichukue nguo ya dansa nivae mimi, ndio nikashuti pale. Kazungumza nikamuelewa, basi fresh ngoma hii hapa. Sasa ngoma imeenda kutoka, ngoma imeenda kufanya vizuri. Ndio akanigeuka sasa ni pale. Yaani huku tumeongea vingine, ukaja kugeuka kitu kingine. Sheria inasema hivi, wewe si ndio mwenye kazi? Tuletee mkataba wa yule mtu ambaye ulifanya naye wewe kazi. Sio mimi nipeleke mkataba. Watu washindwa kuelewa kiasi kwamba si uende mahakamani. Ah ah, yeye ndiye anishtaki mimi. Yeye sikaimba wimbo na mtu hajamlipa pesa. Ajistuki. Ndio nikakwambia kesi yangu haiishi leo, familia itadai, hata watoto wangu watadai. Baba yetu ulimwimbisha kwenye wimbo. Hukuwahi kumlipa, kama ulimlipa tuletee mkataba.
Kwa hiyo ili wewe na yeye muwe sawa inatakiwa afanye nini?
Akailipe familia.
Akulipe tu pesa yako basi. Na ni kama shilingi ngapi ukipiga hesabu zako, yani kwamba inaweza ikawa imezidi hapo lakini mimi nataka hii.
Yes, yani anilipe. Haina kama kwenye platform zote fungu lilikuja, macho yangu naona. Unajua watu wanashindwa kuelewa beef yetu ilianzia wapi. Fedha ya Attitude imekuja.
Lakini si unajua kwenye platform inaingiza pesa tu.
Ndio nakupa hiyo, nakueleza mwaka mmoja nusu ulioisha. Fedha ya platform imekuja ni zaidi ya milioni 100. Zaidi ya milioni 100 imekuja mezani, kaiomba iletwe mezani, imeletwa.
Kwa hiyo ilibidi iwe milioni 50, milioni 50.
Mimi sikutaka zaidi ya milioni 100, yani nielewe, zaidi ya milioni 100.
Ah, zaidi.
Mimi sikutaka anilipe hivyo mnavyofikiria nyinyi kama Tanzania. Wimbo si ni wangu mimi. Kwa hiyo ningefanya maamuzi mimi mwenyewe. Mimi nilichotaka ni kwamba yeye chochote ambacho angenipa mimi ingekuwa ni tosha, sina neno lolote mimi la kuongea tena.
Ili mradi ameni recognize.
Ili mradi amenilipa kipato ambacho mimi nimeridhika kwa sababu ya watoto wangu. Mimi hata angenipa 30% sina shida. 70% akachukua yeye, sina shida.
Ukuliongea hilo mara ya kwanza.
Dadangu, nimeongea naye face to face, nakupa kisa cha hiyo hela. Hela si imekuja? Tushaongea kila kitu, ameniambia bana, sikiliza hichi mzigo si umeuona? Yeye nimeuona. Kesho njoo hapa asubuhi, kuna pasu yako ya kwako na watu wengine nini wachukue, tuendelee na maisha mengine. Kama fresh.
Asubuhi kaja.
Mimi kaenda zangu home. Asubuhi kazima simu.
Si unajua nyumbani.
Nauliza, nipo mlangoni hapo. Hela si unajua ilivyo. Niko mlangoni, walizoambia huyu bwana huyu kasafiri. Wewe unatoka tu jana ile saa 1, yeye kasafiri usiku. Ameenda wapi? Yuko Nairobi. Akatoka Nairobi, ameunganisha Nigeria.
Na ni kweli alikuwa amesafiri.
Ndio. Sasa unasafiri na hela mtu. Haya, kasafiri, karudi sasa. Ananipigia simu, brother, njoo basi tuonane. Nikajua naenda kuchukua nini? Hela yangu. Nafika naambia brother, samahani sana. Ila naomba tupambane. Mimi ile hela, yani kuna mambo aliingiliana hapa imekata yote. Tupambane upya brother, tutafika mimi na wewe. Unaona muelewa mtu hapa? Kwa mimi nilichokifanya sikumjibu chochote.
Hapana.
Nikamwambia tu haina shida. Nikawasha gari, nikaondoka, nikaenda zangu, ilikuwa ni wapi? Magomeni. Nikaenda benki, nika draw fedha ambayo ilikuwepo, nikatia mafuta kwenye gari, nikapakia vitu, nikaenda Mwanza. Sikutaka kelele. Unajua watu washindwa kuelewa hiki kitu. Sikutaka kuongea kuhusu kilichotokea. Sikutaka kabisa watu hata wajue kilichotokea mimi na yeye. Mistake ni wema wangu mimi. Mimi nimefika Mwanza nikakaa kimya. Ndio zile biashara zangu nikaenda kurudi upya. Nishapoteza mali dadangu, gari 12, milioni 120. Mtaji wangu mimi ambao ni, yani yeye ananiita mimi kuja kwenye uno, mimi nafanya biashara ya magari na ofisi yangu ya magari.
Ya, niliambiwa unauza magari.
Kwa hiyo akanifilisi mtaji wangu kwanza ule wote sababu ya shida zake yeye. Akiwa na shida mimi namsaidia. Mnaelewa ninachochukia mimi? Mtaji wangu mimi umesha kwa sababu yake, sababu mimi na yeye tumekaa miaka mitatu. Miaka mitatu mimi nakula nini? Miaka mitatu mimi naishije? Kwa hiyo nilichokifanya mimi, nikarudi zangu home nikaanza moja. Wakati naanza moja, nakuja kuona interview ya Mwijaku kamtuma. Unajua kuna mtu katumwa. Kamuongelee H Baba kwamba hapa alipokuwa yani angalia mimi sijaongea chochote. Mwijaku anaongea, H Baba kwa lolote bana, si chochote pale Konde Gang, alikuwa kazi yake ni kula tu. Ana issue. Wewe utajisikiaje?
Vibaya definitely.
Yaani beba kiatu changu mimi sijataka kuongea kitu chochote. Ndio nikachukia pale, nikaona huyu anataka kunikosea. Kesho yake tena akaita interview akaua tena. Nikawa basi haya ni mazoea. Huyu sikatumwa, amezamiria ndani malize. Basi acha na mimi niwaambie ukweli wa Tanzania. Kuambia huo ukweli wangu sasa ndio ikawa tatizo.
Hebu mpe onyo la mwisho hapa. Anakusikia.
Onyo Nyadundo mdogo wangu, ilipe familia yangu fedha yangu ambao kafanya kazi ya H Baba. Wimbo si wa kwako. Kama kuna H Baba mwingine basi mpeleke kwenu. Kama unaamini H Baba ndio mimi nimesimama hapa na umechukua haki yangu na fedha zangu, yani kwa sababu mtaji wangu ulikufa kwa ajili yako, achana nao. Wimbo Attitude brother. Alafu sio wimbo Attitude tu, kuna wimbo Attitude na wimbo wa mama. Tumeimba wimbo wa mama, kuna fungu lilitoka. Nikwambie tunajua lile fungu lililotoka. Umepiga double impact. Umezipiga zile fedha zote, mimi nakuangalia, naomba itafute familia yangu, mimi na watoto wengi. Na watoto wengi, narudia kukuambia na watoto wengi. Narudia hii kauli, na watoto wengi wasije kukudai, utadaiwa. Mimi leo nikiwa sipo, familia yangu itakudai kwa sababu sisi Waislamu tuna tatizo hili. Sio tatizo, tuna kitu hiki kimoja. Huwezi kuwekwa mwanandani kabla ya mtu yoyote anayekudai ama unayemdai ajitokeze. Kwa hiyo pale wakati wanauliza yoyote ambaye anadaiwa na marehemu, ndugu atasimama kusema kuna mtu anaitwa
Rajab.
anatakiwa aje kulipa fedha. Na yeye kabla hajawekwa, mimi nitaenda nilipwe fedha zangu.
Utazuia.
Kwa nini sasa nisizuie? Dadangu, nimeteseka mimi kwenye hiyo. Unajua watu wanataka yule mtu anayeongea analia apige kelele. Mimi sipigi kelele, nasema tu haki yangu, jasho langu naitaka. Kuna watu sasa, yani kitu akifanya H Baba wananuna sana.
Kwa nini unahisi?
Yani sio kuhisi, ndio maisha yangu ambayo najua. Mimi adui yangu namjua.
Okay.
Yani mimi, yani wewe cheka na mimi ila mimi nakujua, yani wewe ni mchekaji wa mimi kinafiki au wewe ni adui, mimi nakujua. Kwa mimi niliumbwa hivyo, yani namjua mnafiki wangu. Kwa wengi hawakupenda waone hicho kitu kinatokea kwa H Baba. Waitamani kiwe kwa mtu mwingine. Ili sasa ndo wafurahi, lakini hilo linawapiga tena ni fimbo ingine kwa sababu ubunifu watu hawana.
Wafurahi.
Na watu wamesinzia. Kipindi mimi namtaja natengeneza jina la mtoto wangu nilishambuliwa mpaka na ndugu.
Binti wa kwanza yule Tanzanite.
Wakati naanza na Tanzanite.
Mi pia nilishangaa actually. Ni zamani nilishangaa, I was like, Tanzanite?
Umeona watu hawajui sisi tunaangalia jicho la pili. Kwa nilishambuliwa sana, lakini angalia leo kuna makampuni yajiita Tanzanite, kuna wadada wajiita Tanzanite. Hawasemi asante H Baba. Na wao ndio kwa kwanza kunitukana mimi.
Okay.
Ushaelewa?
Lakini sasa hivi wao ndo wanalipenda jina.
Yani wao ndo wanalipenda jina, wao ndo wanajiita sijui Queen Tanzanite, sijui ni nini Tanzanite, sijui kampuni kubwa Tanzanite. Walikuwa wapi? Sababu madini yameanza muda mrefu, lakini promo yake ilikuwa iko chini. Mimi nikasema nachukua jina la Tanzanite kwa sababu ni heshima kubwa ya nchi, tumepata madini ambayo yanapatikana Tanzania tu.
Oh, yeah.
Mwanangu na yeye ni adimu. Nikamuita Tanzanite.
Ni mrembo kweli kweli yule binti.
Yes, nikashambuliwa sana. Nikashambuliwa tena sana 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 sana. Na mimi nafurahi, lakini ya mimi kufurahi kwangu zaidi ni kule tunapenda watu waheshimu mawazo ya watu. Kitu kizuri sana, usidharau mawazo.
I feel you, I feel you.
Usidharau mawazo ya mtu. Kwa mimi ile kidogo ikawa sasa ilinipa changamoto sana mwanzoni kwa sababu ndio mwanzo wa kutukanwa sasa. Nikawa natukanwa sana.
Kipindi hicho ulikuwa unafanya vizuri kwenye mziki ya H Baba.
Ni mimi sija kufanya vizuri.
Kipindi hicho kwenye movie na mziki nakumbuka wewe.
Watu wengi hawajui mimi nilikuwa katikati.
H Baba, basi mimi kipindi hicho kwangu ndio ulikuwa una trend sasa.
Asa mimi hapo mimi niko katikati. Mimi ni msanii ambaye sikuwahi kupewa nafasi. Yaani kama mtu alikuwa shabiki ni yule shabiki damu wa ndani, kapenda kile nilichokifanya mimi.
Nafikiri ulivyohamia kwenye movie na wakina Pasha kipindi kile na nini ilikuboost pia kwenye muziki.
Yaani huko kote nilikuwa natafuta namna mimi kuishi. Kwa sababu kila sehemu nakutana na maadui ambao hata siwategemei.
Okay.
Ushaelewa? Na changamoto za maisha ndio ziko hivyo. Kwa mimi nishakuwa, yani sasa hivi nishakuwa addicted. Ndio maana unaona siogopi mtu. Yaani mimi hata ukiniambia nipeleke polisi wewe nipeleke. Sababu yani sasa hivi siogopi mtu. Kwa sababu nisha hustle sana, nishapambana sana kuhusu maisha yangu.
Sasa H Baba, unaniambia hukuwahi kufanya vizuri kwenye muziki. It means hatutakuona tena ukirudi mazima mazima kwenye muziki. Sasa nataka niweke pesa promotion na nini. Hatutakuona hivyo?
Yaani unajua kuna kufanya vizuri wenzio toka kusubiri. H Baba aliwahi kufanya vizuri lakini sio vizuri kama watu wanavyodhani. Mimi sijaweka rekodi ya Mr Nice, sijaweka rekodi ya Matonya, sijaweka rekodi ya Feruzi, sijaweka rekodi ya Professor J. Yaani mimi sijawahi kufika wao walikofika. Yaani kuna yule mtu alifika top, yani wao wanamsikiliza wao. Ila mimi ni mtu tokea naanza Mpenzi Bubu, napigwa majungu tu nisifanikiwe mpaka leo.
Hivi ile ndo ngoma yako ambayo unaiheshimu kama ndo ilifanya vizuri kwenye Bongo Flava?
Ndio kimbilio na ndio ngoma ambayo imenitambulisha kwa watu wote, kila mtu akamjua H Baba. Kwa tu lengo nimeongea hivyo kwa sababu ya kwamba zile chuki za watu msiziendeleze kwa new generation.
Okay.
Mnawaharibu watu kiakili. Yaani mtu kama anafanya vizuri mpeni nafasi yake. Ule upuuzi, ujinga ambao mliwafanyaga watu mwachane na hivyo vitu. Ndio vimetulostisha sisi. Ndio vimesababisha mpaka tuzo wanaingilia H Baba asipewe. Yaani mtu anajua sasa hivi stage performer East Africa hakuna kama H Baba. Lakini wanaona tusimpe ili tumchanganye. Mimi sijawahi kuchanganyikiwa sasa. Ndio maana wao kinachouma ni wakilala wakiamka mimi nipo.
Unawakumbuka lakini?
Nawajua wote. Sasa siwajua nafikiri.
Wanafanya vizuri sasa hivi na wanamuziki au?
Ni wao sio wanamuziki, ni group la watu lisiotaka maendeleo ya wanamuziki.
Ni wa Mwanza au wa Dar?
Hawako hapa hapa. Mwanza hakuna watu wa kusababisha.
Wakina nani hao?
Wapo, mbona kundi la muda mrefu?
Ni wakina nani hao?
Kundi lipo, kuna siku utawataja tu.
Linaitwaje?
Hilo kundi lipo.
Halina jina.
Jina lao ni kundi.
Kundi gani? Sasa kuna makundi tofauti tofauti lakini eti.
Yaani hilo ni kundi kubwa sana, lakini kuna muda tutafika mimi nitataja.
Kwa sababu ni kundi kubwa na ni watu wengi na kuna watu wazima humo ndani, kuna watu wana maisha yao makubwa, ni wadau wa mziki wamo ndani, yani ni changanyikeni ya watu wengi sana, mpaka watu wa media.
Wadau wa muziki. Na
Kwa hiyo ni changanyikeni ya watu wengi, ni timu ya watu wengi. Kwa hiyo mimi itafikia hatua sasa sitaki mziki, nitawataja wote. Nitawaambia sasa hivi bado niko kwenye mziki wangu.
Sasa hivi unatetea muziki wako.
Nitawataja kwa sababu wanaharibu maisha ya watu wengine, sio H Baba tu.
Na njia yao ya kuharibu ni kwamba wanawatukana mtandaoni, wanafuata ma DJ labda wasipige ngoma zao au digital platform, na yani wanaharibu kwa njia gani?
Hiyo ni timu kubwa sana. Alafu ni timu ya watu wakubwa. Sasa mimi ndo nitajua jinsi ya kumalizana nao.
Okay.
Kwenye the end yangu nitamalizana nao.
Okay.
Kwa sababu mimi kama Dudu Baya alivyofanya tu, alikuwa anawataja, anataja, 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 basi liwalo na
Hivi Dudu Baya wa Mwanza yule?
ni wa Mwanza. Sasa mtu anafika mwisho.
Mbona watu wa Mwanza ya.
Dadangu, nikwambie kitu, tushavumilia sana. Tushabeba sana watu. Alafu watu hawatubebi sisi. Tushafanya utu sana. Huyo anayekufanyia ubaya baadaye anakuita kwenye kazi yake unafanya. Lakini bado anapambana na wewe. Still bado hataki kukuona wewe ukiwa. Kosa imefika muda mshanifanyia yote. Huu mwaka 19 mwaka 20. Si nishakuwa addicted. Kosa sitaki hao wengine wanaokuja wafanyiwe hivyo kwa sababu
Unajihisi unakaribia ku give up kwenye muziki?
mimi sijawahi. Yaani katika mtu ambaye hanaga time na yani mimi hata nimkute mke wangu pale na mwanaume. Wala nitamsalimia sasa hizi, habari yako mama, ukimaliza tukutane home.
Au ndio unamkumbusha usisahau zana?
Wala hata siongee maneno mengi. Utanikuta nyumbani. Sina wivu sababu vyote nishapitia.
Okay.
Yani nishakuwa addicted wa maisha, nishakuwa addicted wa kila kitu.
H Baba, Nimeona video ya mwisho kuiposti kwako, umemposti mwanamke mjamzito, alafu unazungumza naye kwamba mtoto wangu nitamuita Bongo Flava.
Ndio nilikuwa nakuja kukupa sasa hiyo.
Okay.
Baada ya Tanzanite sana nikaja kumuita mwanangu anaitwa Africa.
Afrika. Yeah.
Mwafrika mwenyewe anayetoka Afrika anakutukana wewe. Mtanzania ambaye anaishi Afrika anakutukana tena wewe.
Kwamba kwa nini umempa jina hilo?
Yani hayuko proud na